Kuwa nimekuona.
Kiko wapi?
Samahani, nimekisahau nyumbani.
Si unajua unatakiwa utembee nacho kila mahali. Natumaini hutasahau tena. Karibu nyumbani.
Unajua kuna wakati mwingine huwa nashangaa sana, hasa kwa mwanamke mzuri kama wewe. Yaani mimi nikikutazama, nikikuangalia na kufananisha na epo ambalo watu wengi wanalitafuta ila walipata. Hivi inawezekanaje eti wewe ukawa mchawi? Na katika dunia hii mimi naamini hakuna uchawi. Eti wewe utaniambia oh, Ruby mchawi, mtu hatari. Wewe kwa uzuri ulionao.
Kwa hiyo wewe huamini uchawi?
Hata kidogo. Yaani kwangu ndo haupo kabisa.
Kweli?
Sio anakwambia.
Hawezi kukuzuru. Sasa unaamini uchawi?
Ruby, una tabia gani sasa hivi?
Kwani hiyo ndo salamu? Haya, tuachane na hayo. Tabia ipi hiyo unayoizungumzia?
Kwa nini unamtisha sana Don?
Jota.
Ndio manake.
Huyu ndo Jota. Na kwa sasa naweza kumfanya chochote ninachokitaka na ninachojisikia. Na hii iwe fundisho kwa watu wote wanaopenda kufuatilia mambo yasiyowahusu.
Hongera sana. Na wewe sana yako ninayo.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini nakuuliza?
Kwa nini umejificha? Nimekuja ili tuzungumze.
Ah, kumbe umeniona. Sio mbaya. Nakufahamu vizuri wewe. Umekuja kufuata nini hapa?
Nimekuja kufuata ufalme wangu.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Wewe ni mtoto mdogo sana na huna nguvu za kutosha kupata hicho unachokitaka. Kwa hiyo sahau kuhusu hilo.
Haya, subiri tuone.
kama nina nguvu au sina.
Jamani, nimewaita hapa kwenye hichi kikao. Lengo na dhumuni la kikao hichi kuhusu uvamizi. Kuna ugeni umeingia na si salama sana kwa upande wetu. Hivyo anahitajika adhibitiwe mapema iwezekanavyo.
Nilimuona ni mtoto mdogo tu, hasumbui. Hata mimi naiweza kazi.
Si mtoto mdogo, yupo yeye na bibi yake.
Mnabishana nini wakati mimi kiongozi wenu nipo? Mnamjua vizuri au mnataka kubishana tu? Tunatakiwa tujiandae kwa unyago wa nguvu, maana nguvu zetu hazitoshi kabisa kumdhibiti.
Kwani huyo mgeni anaitwa nani?
Cinderella. Ni mweusi na ni mzuri sana wa sura, lakini ana roho mbaya. Hivyo mnatakiwa kujiandaa katika hilo.
Mkuu, nilikuwa nakuja kukuambia ukweli
Ukweli upi huo?
kwamba ile hazina nilikwambia siku ile nimeisahau nyumbani. Sikuwa nimeisahau. Kuna mtu alikuwa amechukua, anaitwa Panther.
Na wewe sana yako ninayo.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini nakuuliza? Umefanya kosa kubwa sana. Kwa hili sitakusamehe. Jiandae kwa adhabu.
Najua wewe ndio umechukua hazina yangu, kwa hiyo naihitaji kwa usalama wako, tusije tukakufanya kitu kibaya. Kwanza unachukua vitu hujui kazi yake.
Sikia wewe. Mimi sijui maana hiyo hazina. Kama vipi tambaa hapa.
Sikia nikwambie, Ruby anahitaji kuonana na wewe.
Ah, sawa. Mwambie nakuja.
Panther.
Naomba hiyo hazina.
Sio makubaliano. Nahitaji yote aje hapa Nimekukabidhi.
Kuhusu Jota wala hata usijali. Nimeshamruhusu kuelekea kwako. Hivyo nikabidhi hazina na uende nyumbani utamkuta.
Maana ipi sasa?
Ina maana huwezi kumwamini mpenzi wako.
Nyota! Nyota!
I'm not afraid to take a stand. Everybody, everybody, come take my hand. We'll walk this road together through the storm. Whatever weather, cold or warm, I'm just letting you know that you're not alone. If you feel like you've been down the same road,